Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibi almarhamati shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Laka alhamdu ya rabbi kama yanbaghi lijalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ikhwata al-imani wal-islam, tupo katika silsila yetu ya ahadith al-qudusiyya. Tunatoa kutoka katika hadithi hizi kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fawaidun jam ambazo sisi wanadamu tunafaidika nazo sana, hususan sisi Waislamu, kuona risala na message ya Allah iliyopita katika hadithi hizi nasi kuzitumia. Hadithi yetu ya leo alimpokea Imam Muslim fi sahihihi, kaisimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla, au yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala yawma al-qiyama, Mwenyezi Mungu atasema hivi siku ya Kiyama kumwambia mja wake, abdi, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, mimi nilikuomba unilishe na hukunilisha, nilikuomba chakula hukunipa chakula. Mtu huyu atakayeambiwa hivyo na Mwenyezi Mungu atashangaa, amuulize Mwenyezi Mungu, ya Rab, kaifa ut'imuka wa anta Allah, vipi nitakulisha wewe na wewe ni Allah? Huhitaji kulishwa, huhitaji kula kutoka kwetu, huhitaji riziki kutoka kwetu, vipi unaniambia umeniomba chakula mimi sikukupa? Mwenyezi Mungu anamwambia naam, istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu. Hii hadithi ni moja katika hadithi ambayo tunatakiwa tuwe makini sana kujua aqida na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Walimu wetu wametufundisha katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kutomshabihisha na Mwenyezi Mungu na kiumbe, kumtia Mwenyezi Mungu viungo, kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, kwa aya zinazosema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo tunapomzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiona sifat muhima litashbih, sifa zozote ambazo kama zinafanana na kiumbe anazungumzwa nazo Mwenyezi Mungu, haraka sana peleka maoni yako, peleka akili yako na muono wako katika kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hafanani Mwenyezi Mungu na kitu chochote, sio mwili, sio jismu, sio jiha, la yushbihu al-makhluqat. Allah hafanani na viumbe vyake. Naam. Kwa hiyo Allah katika hadithi al-Qudsi hii mwanzo atamwambia mwanadamu, ya ibna Adam maridtu falam ta'udni, mimi niliumwa, nilikuwa mgonjwa na wewe hukunizuru. Atashtuka mtu, kaifa auduka, ni vipi mimi nitakuja kukuzuru uko mgonjwa? Wa anta Allah, wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia maridha abdi fulanun falam ta'udhu, mja wangu fulani aliumwa, alikuwa mgonjwa, hukumzuru. Wama alimta annaka law udtahu la wajadtani indah, kwani hukujua wewe kwamba lau ungekwenda kumzuru, kumtizama, ungenipata kwake, yani kwamba ungepata malipo yako. Huququl muslim tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio kwamba Mwenyezi Mungu anaumwa, tumesema laisa kamithlihi shay, ana sifatul kamal almutlaq subhanahu wa ta'ala. Subhana, ametakasika Mwenyezi Mungu na kila sifa iliyopungufu, sifa zake zote zimekamilika, alkamalul mutlaq, tena la yahtaju ila shay. Anasema la Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Al-Hayy Al-Qayyum, anasimamia mambo yake mwenyewe. La yahtaju ila ahadin, hamuhitaji yeyote eti amsaidie amelemewa. La, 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 la. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo sifat muhima litashbihi zote zipeleke katika hizi ayat qat'iyat ambazo zinaondoa utata wote wa kutaka kumshabihisha Mwenyezi Mungu na sifati au sifati makhluqat. Maridtu falam ta'udni awama alimta anna abdi fulanun marida falam ta'udhu kaifa a'uduka ya Rab. Vipi nitaenda kumkagua Allah? Vipi nitaenda kumzuru Allah? Vipi anakuwa mgonjwa Allah? Anasema sio mimi. Marida abdi fulanun falam ta'udhu, mja wangu alikuwa mgonjwa, kwamba ungeenda wewe kumzuru, faida yake kwamba umenizuru mimi, kwa sababu mimi ndo mlipaji. Matukio yake na natija yake na faida yake na malipo yake unayapata kwangu. Kwani mtume wenu hakukuambieni kwamba haqqul muslim ala almuslim sit au khams, miongoni mwa hizo huququl muslimin iyadatul marid, kwenda kumuona mgonjwa, kwenda kumtizama na kumkagua mgonjwa. Ukifika unamuuliza hali, unampa matumaini, unamwombea na dua. Moja katika huquqi ambazo leo imekuwa umlatun nadira, imekuwa kama ile shilingi ile inayotafutwa ambayo haipatikani. Akhlaq nyingi za Waislamu leo zimechukuliwa na wasiokuwa Waislamu. Utakuta watu wasiokuwa Waislamu kila Jumapili wanaenda katika mahospitali, wanaenda katika sehemu za watu wasiojiweza, wanawasaidia, wanawatizama hali zao, mpaka watu wanatoka katika imani zao kuwafuata wao, kwa sababu wanawapa ile hanan ambayo wameikosa kwa watu wengine. Naam, ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stabada alihsanu insana. Nasema wafanyie watu mema mazuri, watakuwa kama watumwa wako watakavyokutumikia, utawapeleka unavyotaka, kwa sababu ile ihsan humfanya mtu mtumwa, na ndio wanayoichukulia advantage hii. Kwa hiyo wewe kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia maridtu falam taudni, ni kosa lako kwamba marida Abdullahi fulanun falam taudhu, alikuwa mgonjwa mja wa Mwenyezi Mungu fulani, kwenda kumkagua. Awama alimta annaka law dhahabta ilayhi wa udtahu lawajadta dhalika thawaba dhalika inda Allah. Allah sema lawajadtani indah, yani ungepata malipo yake kutoka kwangu. Hiyo ndio maana ya maridtu falam taud. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anakushereheshea namna gani. Istat'amtuka falam tut'imni, anakuambia tena siku ya Kiyama, nimekuomba mlo, nilikuomba chakula, hukunipa. Sasa wale wapinzani wasiopenda kheri, wasiojua dini, waliokuwa wanatafuta dosari za kupaka dini ya Uislamu kama Mayahudi. Mayahudi waliposikia Mwenyezi Mungu alisema wa aqridu llaha qardan hasana, mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mzuri. Wakaanza kucheka, asema Mungu wake ni maskini, anataka hela. Kumkopesha Mungu sio kwamba Mungu anakuambia umpe yeye. Wakaondoka na matusi wakayasema, na Mwenyezi Mungu akayanakili katika Qur'an, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiyaa bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhab al-hariq dhalika bima qaddamat aydihim wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Allah akamwambia laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Mwenyezi Mungu ameisikia hiyo kauli ya wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni fukara, ni maskini na sisi ni matajiri. Tunamshinda Mungu hela, angalia anaomba mkopo, sisi ni matajiri, sisi tuna uwezo. Anachekezana. Allah anakwambia kumkopesha Allah sio kumpa yeye. Ya jahil taallam, angalia unapomsaidia mja wake Mwenyezi Mungu umetekeleza amri yako, ndo kama umempa yeye, kwa sababu umeitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mfano kama huu, maridtu falam taudni, istat'amtuka falam tut'imni. Usiondoke pale useme kumbe Mungu wa hawa watu ana njaa, anahitaji kula. Hapana, unatakiwa usaidie viumbe wake aliowaumba, uwatekelezee, uwakidhie haja zao. Hii ndiyo dini. Dini imeshusha aya mbalimbali na nyingi zinazungumza watu kusaidiana. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falaqtahama alaqaba wama adraka malaqaba fakku raqaba. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayut'imuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asiran innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hizi zote zinakuonyesha dini ni muamala, ni namna ya kuwasaidia wengine. Dini ni dini ya muawana, dini yetu ni ya kusaidiana saidiana. Kwa ajili hiyo usiache kabisa jambo la kuwasaidia wengine. Istat'amtuka falam tut'imni, nimekuomba kula hukunilisha. Kaifa ut'imuka ya rabbi wa anta rabbul izza, nitakulishaje ya Rabb wa anta an ghina an hadha fi ghina an hadha, uhitaji kitu wewe kutoka kwa viumbe, kwani unahitaji chakula wewe ya Rabb? Anasema istat'amaka abdi fulanun falam tut'imuhu, mja wangu fulani alikuomba kula hukumpa. Awama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi, hukujua kwamba ungemlisha yule ungepata malipo yake kwangu. Anakuambia tena istasqaituka falam tasqini falam tusqini, nilikuomba maji hukunipa, nilikuomba kinywaji hukunipa. Kaifa usqika ya rabbi wa anta Allah, nitakunyweshaje ya rabbi na wewe ndo Mola. Na istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, nilikuomba mja wangu alikuomba umpe maji hukumpa. Falam tusqihi, hukumnywesha. Awama alimta annaka law saqaitahu lawajadta dhalika indi, hukujua kwamba ungempa yeye maji ukamnywesha ungeyapata malipo yake kwangu. Ndugu yangu, usisubiri kwenda kusutwa siku ya Kiyama na Allah ukawa ni miongoni mwa walioambiwa maneno haya. Yatekeleze haya, ni faida kwako na ni faida kwa ndugu zako utakaowatekelezea, na itakuwa ni najatun kwako siku ya Kiyama. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu.